Basi
Tunakuombea.
fanyaje sasa?
Basi na Yohana yule aliyekuwa akikaa kifuani mwake Yesu, mwanafunzi yule aliyekuwa anapendwa sana.
Eh, kwa kweli mama.
Kwa mambo alivyoyatoa maisha yake.
Tusemaje sasa?
Amen. Amen. Tumekuona unapendeza, wewe ni mwema, wewe watosha, Bwana waweza, ndivyo ulivyo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, mzazi mwema, tunakupenda Bwana watosha.
Ambalo maandiko yanasema kwa Wayahudi ni upuzi, kwa Wayunani ni kikwazo, lakini kwao waaminio ni Kristo na nguvu yao. Wayahudi hatuko nao huku Afrika na hapa tulipo, wala Wayunani hao. Tupo sisi ambao kwa asili tuliitwa mataifa. Tumepokea maneno yako, tunasafiri kwa hayo, na wakati mwingine safari zenye hatari kubwa. Moja ya safari hizo wanasafiri vijana hawa. Maombi yangu na dua yangu isiweko wakati wowote ambao watu walijitoa kukuabudu wewe Mungu, ambaye mimi nimejua wewe ndiye Mungu msaada wa kweli. Mungu, nakuomba wasipate hasara ya mioyo yao, ya jitihada zao, ya ibada zao. Wakati mwingine nimeomba hata maneno magumu sana kwa walionisikia. Nimesema hata watu hawa wasiposhikamana nami kwa wakati fulani, kokote watakakokwenda, usikasahau moyo na makusudi ya jitihada zao na kusafiri kwao. Usiwasahau kokote watakakoabudu, na hata wakikaa katika mazingira ambayo hawaabudu kabisa, usisahau Mungu moyo waliokuwa nao katika kusafiri kwao, moyo waliokuwa nao katika kuomba kwao, moyo waliokuwa nao katika jitihada zao za kiibada. Kwa sehemu kubwa wamekuwa na moyo huu kwa kuwamesikia. Ndani yake imo baraka, imo nguvu, umo uwezo, umo utukufu usioweza kupatikana kwa kitu kingine chochote. Dua yangu, ninaomba maneno na matumaini haya yasiwe hewa, yakafanyike kama si kwa wote, walau kwa wachache, ili ikathibitishe neno lako. Naweka kwenye mikono yako, naomba kwa rehema na kwa neema na kwa pendo lako, watangulie, wasimamie, waongoze, kajifunue kwenye maisha yao sawa na mioyo yao na pendo lako na neema yako na rehema zako, katika jina la Yesu. Mungu nakushukuru. Amen. Wameumbwa kwa mfano wako na kwa sura yako. Katika kutembea na kuhangaika kutafuta neno lako, wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa sura kama hii, Malkia wa Kushi ametajwa kwa moja ya mtu mwenye imani iliyo mfano, kwa sababu ya kusafiri safari ya mbali kwenda kuona hekima ya Sulemani. Mungu wa milele, watu hawa kwa kupapasa wanatumia gharama kubwa kusafiri, wanapapasa watafute neema yako, watafute hatima iliyo na wewe. Mungu mwenye rehema, mimi nakuomba safari zao, kujitoa kwao katika hatima maisha yao, safari hizi zisiwe sehemu ya hasara wanayoweza kuja kupata maishani mwao, isipokuwa zikawe sababu ya faida Hata ambapo, hata wakati watakapokuwa wameshindwa kufanya vizuri. Kayakumbuke maombi haya, ukazikumbuke safari hizi, ukaukumbuke moyo wao kwa ajili ya jina lako mwenyewe, kwa ajili ya neno lako mwenyewe na utukufu wako wa milele, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa rehema, kaikumbuke taabu hii, kayakumbuke masumbufu haya, kaukumbuke moyo huu, kafanye kitu kwa sababu ya moyo huu tu, moyo huu na ibada hizi, moyo huu na safari hizi, ikawe ibada takatifu kwako. Kabariki maisha ya watu wako kwa safari zao hizi tu, kwa moyo wao huu tu, kafanye jambo kwenye maisha yao. Zaidi ya yote, nawaweka kwenye mikono yako wanaposafiri, naomba mkono wako uwe juu yao, watangulie Mfalme, neema yako iwafunike, makusudi yako ya milele yawafunike, katika jina la Yesu, amen.
Muda huwezi kutosha kumtaja mmoja mmoja kwa jina lake. Nimalizie tu kusema asanteni wote mliojitolea kwa namna yoyote. Wengine kuwataja majina yenu ni hatari kwa maisha yenu ama kwa kazi zenu. Ingawa nina habari mbaya kwenu kwamba bado hatujavuka. Je, awamu nyingine mtajitolea kama awamu iliyopita? Tunakokwenda giza ni totoro, pengine kuliko tulikotoka. Sharti ninalopewa ili niwe salama ni gumu kwangu. Sharti ni kwamba niache kupinga ubaya ama kuwatetea wale wanaoonewa. Nijuacho neno la Mungu na Injili ya Yesu Kristo iliagiza tuwe na huruma kwa wote wanaonewa makuteswa. Katika Luka 10 mstari 25 hadi 27 alisema Yesu, mpende jirani kama nafsi yako. Na walipomuuliza jirani yako ni nani, aliwajibu ni yule anayeweza kukusaidia wakati wengine wanajificha. Herode alipochukua kwa nguvu mke wa mdogo wake Filipo, maaskofu na manabii walinyamaza, lakini Yohana Mbatizaji alimwendea na kumwambia, si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Kweli Yohana alikamatwa na Herode na kuwekwa gerezani na kukatwa kichwa, kitu ambacho wahubiri hawa vibaka wanasema Yohana aliacha wito wake, eti wao ndo wanajua wito wao. Wanasema wito wa kutetea wanaonewa sio wa kila mhubiri ama mcha Mungu. Wao wanasema wito wao ni kuwafilisi wengi na kujinufaisha wachache. Ndio maana wao wanapotaka magari, nyumba au pesa, wanachangisha waumini wao. Lakini waumini wao wanapotaka hivyo, wanawaombea maombi ama kuwatabiria baraka hewa. Wakati huu ndipo nimehakiki kwamba mjini akili, kijijini nguvu. Wao ni matajiri, lakini watoto wa waumini wao matako yako nje nje. Wanapotembea viraka matakoni vinasema baba na akili, mama na akili, pesa zote natoa kanisani. Lakini Yesu alipoona hiyo huruma ya Yohana Kumtetea Filipo alisema hajawahi tokea mtu mkuu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kama Yohana. Ni kweli tangu kuumbwa kwa ulimwengu haijawahi tokea mhubiri akawa salama, hasa anayetetea watu. Vinginevyo Mungu amulinde ama wainuke watu wa kumpigania. Mimi baada ya kutoka tu gerezani, machache tu niliyowazungumzia wafungwa, tayari nimeanza kusikia minong'ono kwa wanaojipambanua eti wana roho mbaya, wanasema nitaingia tu 18 zao. Nilipoimba kuelezea kilio cha wafungwa na kukumbushia nilivyowahi kumtetea Ramadhani, tayari nimesikia minong'ono ya hapa na pale kwamba wewe bado hujakoma, ngoja uingie 18 zetu awamu hii. Na ni kweli msipofanya chochote kuniokoa ama kuninusuru kabla sijaingia kwenye 18 zao, inawezekana mtakapojaribu kufanya baada ya hapo musinikute nikiwa hai. Yote kwa yote, asanteni kwa kuwa nami, asanteni kwa wote mulionitendea mema wakati wa uhai wangu.
Asanteni wote
Asante, asante
mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
asante, asante,
Asanteni wote muliotoa fedha zenu, mulioandika ujumbe wa kushukuru Mungu pamoja nami.
asante, Asante, asanteni, hata kama bado hatujavuka, asanteni
Asanteni wote muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
Na washukuru, sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe anajua
Asanteni wote, fedha zenu, mulioandika ujumbe Mungu pamoja nami.
wa kushukuru Asante,
Asanteni wote
asante,
mulioniombea, muliopaza sauti mpaka mimi nikatoka hai jela.
na washukuru Asanteni,
Asanteni wote muliotoa fedha zenu, mulioandika
asanteni, asanteni, ujumbe wa
kushukuru Mungu pamoja nami.
Wamama asanteni, wanaume asanteni,
Asanteni mulioniombea, muliopaza sauti mpaka
asanteni,